Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Eki TV, nipende kukaribisha tena katika somo la leo ambalo tunaenda kuangazia ni kwa muda gani mama mjamzito anatakiwa aache kushiriki tendo la ndoa, au kwa lugha nyingine tunasema kwamba anatakiwa kushiriki tendo la ndoa mpaka kwa muda gani, miezi mingapi. Lakini kabla hatujaendelea, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama video katika channel yetu hii ya Eki TV, nipende kukusihi uweze kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification punde tunapokuwa tunarusha haya masomo katika channel yetu hii, na pia usisahau ku like na kushare. Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu inayosema ni lini mwanamke mjamzito anatakiwa aache kushiriki tendo la ndoa na mume wake au na mwenzi wake. Mara nyingi tumezoea au katika desturi yetu, katika uchunguzi ambao nimefanya, nimekumbana na kwamba mara nyingi watu wamezoea kushiriki mpaka pale mimba inapotimia miezi 7 ndio wengine husitisha kushiriki tendo la ndoa, na hili limenifanya nifanye uchunguzi zaidi kwamba ni muda gani ambao ni sahihi kwa mama mjamzito kuacha kushiriki tendo la ndoa, na nimekuja na majibu ambayo nahisi hata wewe yatakuwa ni mazuri kwako, na utajua ni muda gani ambao ni sahihi, na utajua kama unakuwa unakosea au na wewe uko sahihi. Katika kipindi cha ujauzito, wamama pamoja na wenzi wao, yani waume zao, wanapitia katika nyakati tofauti tofauti ambazo hupelekea mabadiliko katika miili yao, yani mabadiliko ya nje pamoja na mabadiliko ya kisaikolojia. Watu wengi wanashangaa sana kwamba ni muda gani ambao ni sahihi kuacha kushiriki tendo la ndoa hasa kwa mama wajawazito. Wengi wanasema kwamba ni miezi 7 kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini hii kauli au hii dhana haijawahi kuthibitishwa kwamba inatakiwa iwe ni miezi 7. Basi kuna baadhi ya mambo ambayo hutokea na huchangia mtu kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu au mwingine kuacha, na twende tukavipitie hivi vitu ambavyo huzingatiwa hasa kuchagua ni muda gani sahihi wa kuacha kushiriki tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Kwanza kabisa nipende kuwaambia au kutanguliza kuwa ujauzito na ushauri wa kushiriki tendo la ndoa, mambo ya ujauzito yanatakiwa wewe kumhusisha daktari wako. Mama wanapokuwa wajawazito wanatakiwa waende clinic, na mambo yako ya ujauzito inatakiwa daktari wako ndiye ayajue. Hivyo daktari atakuwa anakupa ushauri mzuri. Lakini pia kuhusu kushiriki tendo la ndoa, wewe na mwenzi wako unatakiwa pia ushauri na daktari wako ambaye yeye ana uzoefu na mambo ya ujauzito wa wanawake na ujauzito wa kila aina ambazo zinakuwa ni tofauti tofauti na zinakuwa na changamoto tofauti tofauti. Na pia ujauzito unatofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja au mwingine. Hivyo kwa muda wa mwingine kushiriki na mtu mwingine inakuwa ni tofauti. Mwingine anaweza kufikia miezi 7, mwingine miezi 3, mwingine miezi 5, na muda hutofautiana kulingana na kila mtu na ujauzito wenyewe. Lakini kwa ujumla tunasema wamama wajawazito wanashauriwa kuendelea kushiriki tendo la ndoa pamoja na wenzi wao iwapo hawatakuwa na tatizo lolote. Ujauzito hauna muda maalum wa kushiriki na unashauriwa uendelee kushiriki pale tu ambapo haikuletei tatizo. Unapokuwa unashiriki na mwenzi wako ukiwa mjamzito na haikuletei tatizo lolote, basi unashauriwa uendelee kushiriki ipasavyo mpaka pale ambapo utakuwa umeona kwamba sasa umetosheka au umepata tatizo lolote la kiafya.
au umekaa umehisi maumivu, au umeshauriwa na daktari kwamba kufikia hapa sasa usishiriki. Lakini kuna baadhi ya nyakati ambao wanawake wajawazito wanashauriwa waache kabisa kushiriki tendo la ndoa, na haya yanasababishwa na matatizo mbalimbali ya kiafya kulingana na mtu mmoja ama mwingine. Kwa mfano, mwanamke anayetokwa na damu, daktari wake atamshauri asishiriki tendo la ndoa mpaka pale tatizo la damu ligundulike au watambue ufumbuzi na kutatua tatizo hilo la kutokwa na damu, na pia chanzo cha kutokwa na damu katika sehemu zake za siri pia igundulike na kupatiwa matibabu. Hapo ndipo ataruhusiwa tena kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia wanawake wanaweza kushauriwa kuacha kabisa kushiriki tendo la ndoa kutokana na historia yao ya nyuma, labda uchungu. Kuna wengine wanapokuwa wajawazito akishiriki tendo la ndoa anapata uchungu, hivyo unamzuia yeye kushiriki katika tendo hili la ndoa kwa ukamilifu na umpelekea matatizo, hivyo ashauriwi kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia mwingine anakuwa na matatizo ya kiafya, pia ashauriwi kushiriki tendo la ndoa. Kuna mabadiliko ambayo hutokea ya kimaumbile, kimuonekano, lakini haya yanakuwa ni siri ya mwanamke na mume wake. Haya ni mambo ya ndani ambayo mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ya kawaida ya kimwili, na iwapo pale yatatokea tofauti na inavyotakiwa kikawaida, unatakiwa muone daktari, kwa sababu kila mtu ndiye kila mwanamke au kila mwanaume anajua hitaji la mwenzi wake. Hivyo kuna baadhi ya mambo yatawekea na siri, na nikisema hivyo nahisi wameshaelewa wahusika, maana kuna baadhi ya mambo sio pia uyaongelea hadharani. Lakini mwanamke anapokuwa ujauzito, nahisi wazoefu wanajua mabadiliko yanayotokea katika miili yao au katika baadhi ya viungo vyao vya uzazi. Na wewe kama ni mwanaume unatakiwa mtunzie mke wako siri kama utakuwa umeona mabadiliko kama hayo. Na jambo lingine ni kwamba wanawake wajawazito wanapata uchungu wakati wa kujifungua au kulea ujauzito, na ni salama au sio salama. Hivyo kama wanaposhiriki tendo la ndoa na mume wake ni salama kwake, haimletei tatizo lolote, anashauriwa aendelee kushiriki mpaka pale daktari wake atakapomwambia hapa uruhusiwi kushiriki. Na kama ukishiriki tendo la ndoa inamletea tatizo, basi anatakiwa aache mara moja. Na kama tunavyojua hili tendo linahitaji mapozi tofauti tofauti, na unapokuwa unashiriki kuna baadhi ya mapozi ambayo mwanamke mjamzito huruhusiwi kukaa. Hivyo pia unaposhiriki ile tendo unatakiwa ushiriki kwa uangalifu ili usije ukamuumiza huyu mama mjamzito au mtoto tumboni asije akadhurika kulingana na mapozi ambayo utakuwa unayatumia. Na katika kuchagua mapozi hapa mwanamke ndiye anatakiwa achague pozi ambalo anaridhika nalo na halimletei tatizo lolote wala maumivu yoyote katika viungo vyake au katika mwili wake. Nahisi mpaka hapo nitakuwa nimejibu hili swali, na tukutane katika somo linalokuja. Lakini pia usisahau kutuachia maoni yako. Je, wewe unadhani ni muda gani ambao ni sahihi kuacha kushiriki tendo hili la ndoa? Na kwako wewe umewahi muda wako ambao umejijengea labda ni miezi mingapi? Hem, tuachie maoni yako hapo, ni muda gani ambao unadhani ni sahihi mtu kuacha kushiriki tendo la ndoa pale anapokuwa mjamzito. Alafu tukutane katika video inayokuja.